Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama. Kila pili ni wapongeze washindi Yanga Africa kwa kupata matokeo mazuri. Tatu ni waombe radhi shabiki na wanachama wote JKT Tanzania kwa kuto kucheza katika kiwango kizuri mchezo wa leo. Nikiri kwamba tulikuwa kwenye ubora wetu, lakini pia tumeshindwa kuwa na nidhamu nzuri ya kutumia nafasi ambazo tumetengeneza. Kama ambavyo umeona game imeanza, tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga kipindi cha kwanza zaidi ya Yanga Africa. Karibuni nafasi 4 au 5 za wazi ambazo tungezitumia matokeo yasingekuwa haya. Lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na nidhamu nzuri ya kutumia nafasi hizo, wenzetu wakapata nafasi moja vizuri wakatuongoza. Second half tumefanya mistakes, wenzetu wametumia na wakaingia mchezoni. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatukucheza vizuri na nikiri hilo, lakini pia huenda imechangiwa na siku 21 ambazo tumekaa bila kucheza mechi yoyote, inawezekana ni hilo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi kama coach pamoja na benchi langu la ufundi tutakaa chini kuangalia makosa ambayo tumeyafanya, tuyarekebishe vipi na yasijirudie. Mwishoni mwa mchezo baada ya kufunga goli la tatu, kimsingi ni kwamba kwa nature ya timu yangu na ubora wa timu yangu, hatujawahi kufunga magoli yale kwa muda mrefu, maana magoli matatu ni mengi sana na tayari tumeshaanza kuwa tumechanganyikiwa. Plani iliyofuata ilikuwa ni ku freeze mpira uishie na goli tatu. Ndio maana umeona tumebakia tukiwa tunacheza mpira tuna possess as if sisi tunaongoza, kwa sababu tungeendelea kupambana maana yake tungepoteza kwa magoli mengi zaidi. Kwa hiyo alicheza kufuata maelekezo na nashukuru Mungu kufuata maelekezo, tuka freeze Yanga waishie pale ambapo tulikuwa wameishia, kwa sababu tungeendelea kumenyana nao matokeo yake yangekuwa mabaya zaidi.
Hali ya mchezo ya leo, neno inanifurahisha ni neno mbili. Neno ya kwanza, tunacheza mechi tatu kwa siku 8. Nasikia kocha alikuwa walipumzika saa mingi, wanapoteza nani nasema oui, wanapoteza. Nisie tunacheza mechi tatu kwa siku 8, na mechi tatu ya siku 8 haina kusema tunacheza fasi moja. Tunasafiri huku, tunatoka huku, tunaenda huku, tunatoka huku, tunaenda huku. Ni mchoko sana. Na kufuatana na performance ya leo ile inanifurahisha. Ya pili, neno inanifurahisha, wachezaji wangu wanacheza mechi bila kula. Wachezaji wanacheza mechi bila kula. Haiko asema tunakosa chakula. Jana tunafanya mazoezi, kuna barua ya TFF wanasema tutacheza mechi saa 12. Wanatutumia mail saa 4 ya usiku. Wanatuma mail, mechi inabadilika, mtacheza mechi saa 10. Wachezaji waisha lala, wanajua program yao, watakunywa breakfast saa 5, chakula watakula saa 8. Watu wanaenda ku meeting ile ya pre-match match. Ndio wananipigia simu, coach, match wa saa 10. Wakati mimi napata ile mail saa 4 ya usiku, namwambia nani media office wajibie kama sababu gani tucheze match saa 10. Reglement inasema kama mimi napiga Kongo, naita Federation Secretary General wa Kongo, namuuliza, bwana, mnaweza badilisha mechi saa 4 usiku, mechi zitachezeka kesho? Ananiambia coach, haiwezekani, haifanyikake. Hawezi badilisha mechi. Wanapaswa kubadilisha mechi 24 hours mbele ya kubadilisha. Haiwezi pita 24 hours kisha wabadilishe mechi. Hotel, si tulilomba chakula saa 8, wachezaji wangu walilala, siwezi lamusha wachezaji. Ewa mlamuke haraka watu, tutacheza saa 10. No. Mimi naacha wachezaji wanakunywa breakfast, inamalizika, tunakuja kucheza mechi. Ngasa tumesha kama mechi karibu 4 5 anacheza vizuri sana. Huku kwa pembeni siyapata ule mtu mwingine mwenyewe anaweza kufanya difference. Naangalia wachezaji wote wenyewe nao, tuko na ule mtoto Jafari. Jafari alicheza mechi tokea aliingiza goli ya kichwa hapa, mechi yote anafanya vizuri vizuri vizuri. Me Jafari iko vizuri sana nyuma, namba hii 3 fasi Mwinyi alicheza. Nikaona nikasema Jafari kama anacheza mbele creativity, ile ya kucheza movement, kama ana mpira ile ana sana. Haitatuletea hawa watu ni serikali uko strong, inafaa nitie mtu mwenye iko mbio sana.